TV yenye maadili kwa umma na jamii ya Kiislamu. Naam, leo kuna tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2026. Ni siku adhimu sana katika jiji letu la Kinama, mtaa wa Bukirasazi, barabara ya 9 katika Masjid An-Nur inayopatikana hapa Bukirasazi. Palikuwepo tukio tukufu sana kunako siku hii ya leo, na hapa mbele yangu ninaye mwanamama angependa kujitambulisha ili tuendelee na mazungumzo yetu.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Rehema Mngereza, ni mama zonale ambaye niliyochaguliwa katika zoni ya Kinama kuwa kiongozi wa kina mama hapa katika ngambo yetu ya Ntahangwa, kata ya zoni ya Kinama.
Naam, tumemsikia ni mama Darehema ambaye almahruf ni mama Mungereza. Ha, wallahi. Naam, huyu ni zonale katika zone hii ya Kinama inayopatikana katika komine Ntahangwa. Ni yeye ndiye zonale katika zone ya Kinama. Na vipi Darehema, kunako siku hii ya leo tumeona kuna changamka katika masjidi hii na kulikuwepo watu wengi. Ni kipi ambacho mlikuwa mmeweza kukiandaa kunako siku hii ya leo katika Masjid An-Nur?
Siku ya leo ni siku adhimu ambao tulikuwa tunaitarajia kwa hamu, siku ya upokezi, kumpokea mama yetu ambaye ni kiongozi alichaguliwa kuwaongoza akina mama wa Kiislamu nchini Burundi. Ndiyo siku hii tunafurahi sana kwa kumpokea ujio wake, mashallah tabaraka rahman.
Naam, mashallah. Tunasikia kwamba leo ilikuwa ni siku adhimu ya kumpokea kiongozi wa akina mama nchini Burundi nzima. Aliweza kuhudhuria katika Masjid An-Nur akialikwa na zonale wa zone ya Kinama ambaye ni Darehema almahruf Mungereza. Ningependa kuuliza kidogo, vipi tuliona palikuwepo maandalizi makubwa sana. Unaweza ukawaelezea wana ambao wanaotufuatilia katika channel yetu hii, vipi ama maandalizi? Ni wewe mwenyewe kama zonale uliweza kuandaa maandalizi haya au kuna michango ambayo iliweza kuchangishwa kwa kamati nzima na maamuma wako?
Kwa hiyo mapokezi haya yameandaa kwanza hususan kamati ambayo ni kamati ya mimi mwenyewe kama zonale wa hapa Kinama, na kamati yangu mashallah ni wamama ambao wanajitahidi, wakiwemo wa Bihajati, ni wengi tu, wanafika kamati watu 9. Hawa watu 9 siwezi fanya jambo bila kuwa ushauri wao, na kama mnaona haya yote yamesimama ni nguvu zao, na akiwemo hasa hasa msemaji ambaye ni Salama Shabani. Mungu aweze kumlipa kila la kheri kwa nguvu nyingi alizoziweka humu mpaka kufika hii siku ya leo na furaha kama tuliyokuwa nayo. Allah atuzidishie sisi wote moyo wa mapenzi.
Naam, tumesikia kwamba si nguvu zake mwenyewe, ni nguvu ya kamati nzima wakishirikiana kwa pamoja. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala yatafarraqu. Allah kabisa kasema ukweli, msifarikiane, muungane na mshikamane katika jambo la kheri na wala msifarikiane. Ndilo ambalo liliweza kutokea kunako siku hii ya leo. Naam, tuliona katika harakati ziliweza kupitikana hapa. Tumeona kuna vizawadi zawadi viliweza kutolewa ambavyo hatujawahi kuviona sehemu nyingine wakimpatia kiongozi wa akina mama. Ni yupi aliweza kuleta fikra hiyo? Aidha ni nani aliweza kuwapa fikra hiyo ili muweze kumkirimu kiongozi akina mama nchini Burundi?
Fikra hiyo kwanza tumeufuata usia wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unapotembelewa na mgeni ni lazima umkirimu, na utakapomkirimu Allah anaweka baraka katika nyumba yako. Kwa hiyo tulijifikiria hilo kama kamati, tukaona tukae chini tuwaze tutamkirimu vipi. Baada ya kumkirimu tuliweza kukaa chini tukapanga hili na lile ili hizo zawadi zipatikane inshallah.
Naam, kwa kumalizia tungependa tu nasaha kidogo kama zonale ulioweza kuteuliwa na kamati kubwa nchini Burundi COMIBU, ni nasaha gani unaweza kuwapatia wengine wa kina mama ambao ni wazonale katika mazone yao, kwa niaba ya kuweza kuwa wanapokea aidha kualika viongozi mbalimbali wa taasisi kubwa ya Kiislamu nchini Burundi?
Kwa hiyo nitaweza nikatoa usia wa kwamba kwanza, unapokuwa umechaguliwa kiongozi, sio ujitie juu eti yote utayaweza. Hapana. Kwanza ni wewe kukaa chini na kamati, kama gisi alituhusia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-din an-nasiha, dini ni kunasihiana. Tuliweza kunasihiana, tutampokea vipi, tutafanya nini, mpaka ikafikia hii siku ya leo. Kwa kweli wameweza kupambana na wale Waislamu ambao walijitolea kwa ajili ya Allah. Allah aweze kuwafungulia milango ya riziki, awape heri za duniani na mwisho kesho akhera awaandalie mazuri. Kwa hiyo nikihusia tu kama viongozi wenzangu, katika uongozi unahitaji subra, katika uongozi unahitaji uwe kipofu, katika uongozi unahitaji uwe bubu, kwa sababu ni mengi utasikia. Baada ya kuyasikia yataweza kukuvunja nguvu, lakini ukitizama uongozi unatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kama hajatia saini kuwa kiongozi, huwezi kuwa kiongozi. Na kuongoza kunahitaji kwanza ujiamini kuwa mimi ninaweza uongozi. Kama hujajitia kwenye moyo wako nitaweza, kwa kweli uongozi utakushinda, kwa sababu uongozi una mitihani mingi sana.
Naam, tumesikia nasaha wa Darehema Almakharufu Mwingereza, nasaha yake ndogo sana kuhusu uongozi. Uongozi unapaswa kuwa bubu, uongozi ukiwa kiongozi unapaswa kuwa kipofu, ukiwa kiongozi unapaswa kuwa kiziwi. Kwa sababu gani? Kuna mengi utayasikia, kuna mitihani mingi utaipitia. Hivyo kwa wale ambao mnaotufuatilia, hii ni nasaha chache fupi kutoka kwa Zonale wa Kinama ambaye aliweza kuwakilisha zone hii ya Kinama kunako siku hii ya leo kwa kumwalika kiongozi akina mama nchini Burundi. Na leo ilikuwa ni siku yenye furaha na imani, kiongozi akina mama nchini Burundi ye mwenyewe amekwenda anajifikiria ni vipi hawa watu wameweza kujipanga kuweza kunipokea. Ningependa nasaha ndogo tena kwa kiongozi wa Kinama, kwa wale watu ambao hawapendi kufuatilia harakati kama hizi, hawapendi kujishughulisha na harakati hizi za kidawa na kushirikiana katika masuala mazima ya kuendeleza jamii ya Kiislamu, hususan katika upande wa kike.
Kwa hiyo mwanamama ambaye utaweza kuwa umeishi hapa katika mji, katika hii Burundi yetu, ni wewe kujipanga kuwa mwanaharakati, kwa sababu utakapokuwa mwanaharakati, harakati yoyote ile wewe uwe kipaumbele kwa kutarajia radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu vile vile ninatoa usia kwa wale ambao mpaka sasa COMIBU hawajaielewa. COMIBU haijaja kusambaza zingine shirika, COMIBU haijaja kuvunja zile shirika zao, bali COMIBU inakuja kukufunza umoja na maendeleo na mshikamano kwa jamii ya Kiislamu. Alafu vile vile kuna watu hata wanaambiwagwa mtaweza mkachangia sima nini kupeleka COMIBU, unasikia COMIBU ni wale wale. Hapana, huyu amechaguliwa na Allah ambaye ndio na Yabagabo Salum, mufti wetu wa Burundi. Tunamwombea dua Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amwandalie mazuri, kwa sababu ni mengi anayafanya mazuri, na kila mwenye macho anaona, labda uwe usio unaona, na kila mwenye kusikia anasikia, kulingana na miezi yake midogo, mwaka wake umoja hii anafanya mambo ya ajabu. Sasa mwanamama, popote pale ulipo hapa Burundi na nje ya Burundi, ni juhudi yako kupambana na harakati za kuchangia katika jamii ya Kiislamu. Lile jengo linakuhitaji wewe, linatuhitaji sisi. Sasa hususan nahusia wale ambao wanaipiga vita COMIBU. Unaipiga vita COMIBU, COMIBU hautaiweza. COMIBU sio shirika la mtu mmoja, ni shirika la Jamiatul Islam, ni kila Muislamu inamuhusu, ni mwana COMIBU. Kwa hiyo tuipende tu sana, tuzidi kuisapoti na tuwe kitu kimoja, na wakina mama tusimame kuzifanya harakati, kwa sababu leo tupo, kesho hatupo. Alafu vile vile malipo ya wema ni wema, kama gisi Allah alivyozungumza, utakapofanya kheri hapa ulimwenguni, inshallah akhera Mungu atatuandalia mazuri.
Naam, tunamsikia Zonale wa Kinama akihamasisha kuhusu jengo la COMIBU linalopatikana Jabe, ambapo panafahamika almakharuf kwa Sheikh Abdi John, kuweza kuungana na kushikana mkono kuweza kuinua jengo lile ili liweze kumalizika. Tukizitoa shukurani za dhati kwa kiongozi Zonale wa Kinama ambaye Wa barakatuh.